Wanasimba wanaendelea kutafuta wachezaji ambao watakuja kuwatumia katika msimu unaofuata 25-26, na sasa Simba wamesafiri mpaka pale Zambia ambapo wamekwenda kutafuta chuma kweli kweli katika eneo la kiungo mshambuliaji, na wamekutana na MVP wa msimu uliopita pale nchini Zambia, na huku akiwa anawania kwa mara ya pili mfululizo katika msimu 2024-25 tuzo ya MVP kwa msimu 2024-25, msimu ambao umemalizika pale nchini Zambia. Sasa mchezaji mwenyewe ni huyu hapa ambaye tunakwenda kukupitisha katika kile ambacho Simba wanamuhitaji, na tetesi zinasema kwamba Simba tayari wameshamaliza kila kitu na mchezaji, imebaki tu kutia wino. Ni kwamba klabu ya Simba ipo kwenye mazungumzo na klabu ya Power Dynamo ili kupata saini ya kiungo wakati Ashley Owen Tembo. Simba wanapambana kupata saini yake, wakati kiungo huyo kutoka Power Dynamo FC Owen Tembo amekubali kujiunga na klabu ya Simba kuelekea msimu ujao wa 2025-26. Owen Tembo ni MVP wa ligi kuu ya Zambia na yupo kwenye kinyang'anyiro cha MVP wa ligi kuu ya Zambia msimu huu wa mara ya pili mfululizo ambao umemalizika pale nchini Zambia 2024-25. Mchezaji huyu tayari mkataba wake umeshamalizika na kikosi cha Power Dynamo kutokea pale nchini Zambia, na kama tunakumbuka sio mgeni sana kwenye macho ya watu wa Simba, wala sio mgeni kwenye macho ya mashabiki wa Simba kwa kile ambacho wamekuwa wakikiona, kwa sababu tayari aliwahi kucheza kwenye mchezo wa CAF Champions League kwenye second round dhidi ya kikosi cha Power Dynamo. Kama tunakumbuka ile tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka 2023, mchezo ambao ulichezwa saa 10 za jioni. Sasa hapa nakupa tu kidogo kwa namna ambavyo Simba wanaweza wakanufaika naye kwenye kumtumia katika msimu unaofuata na maeneo ambayo anacheza anaweza kamudu kwenye kucheza. Eneo la kwanza ambalo anacheza kama defensive midfielder, anacheza attacking midfielder, lakini anacheza central midfielder. Maana yake huyu ni kiungo ambaye kwanza position yake kubwa ambayo watu wengi wanaiangalia na amekuwa kidumu vizuri na kuicheza vizuri ni kwenye eneo la central midfielder, eneo la katikati, kiungo wa katikati. Maana yake nafasi tatu anaweza kuzitumikia uwanjani. Maana yake mpaka mchezaji anakwenda kwenye eneo la MVP kwenye upande wa kuwania tuzo ya mchezaji bora wa msimu kwenye kikosi ama kwenye ligi husika, maana yake obviously alikuwa ni mchezaji bora. Lakini data zake zimekuwa ngumu kidogo kuzipata zilizokamilika, lakini kwa data ambazo tumezipata kwa uchache na statistic na rate yake uwanjani, kwa namna ambavyo amecheza na ligi ya Zambia ilivyo, ni mchezaji ambaye anaweza akaisaidia Simba kwenye eneo moja ama namna, kwa namna moja ama nyingine, kwa namna ambavyo mwalimu Fadlu Davids atakavyokuwa anamtumia. Na siku zote mchezaji huwa anadeliver kutokana na mazoezi ambayo mwalimu anakuwa anampatia mchezaji na namna ambavyo mwalimu anakuwa anaiandaa timu yake kwa pamoja. Kwa hiyo sioni shaka Simba kama kweli hili dili watakwenda kulimaliza, na inavyosemekana kwamba tayari wameshakubaliana kila kitu, kwa sababu mchezaji ni free agent, kwa sababu mkataba wake tayari umeshamalizika dhidi ya kikosi cha Power Dynamo. Anaweza akawa ni msaada tosha kwenye kikosi cha Simba kwa msimu unaofuata, kutokana na maeneo ambayo Simba hawakuwa bora. Kwanza ni kwenye eneo la defensive midfielder, hawakuwa na kiungo ambaye ana experience kubwa sana kwenye michuano mikubwa, ambaye ananusa harufu, lakini wanahitaji mtu ambaye ana experience na ana uzoefu mkubwa na ligi ambayo anatoka ina ushindani na quality. Of course Zambia sio ligi bora sana kama ambavyo tunaweza tukasema ligi hapa nyumbani ilivyokuwa na level ambayo tupo na daraja ambalo tupo kwa sasa hivi. Sisi tupo katika daraja kubwa sana barani Afrika kwenye upande wa uzalishaji na uendeshaji wa ligi yetu hapa nyumbani. Kwa hiyo naweza nikasema kwa hilo tunajisifia kwa namna ambavyo tumekuwa tukitengeneza timu yetu, kwa namna ambavyo tumekuwa tukipeleka mifumo ya uendeshaji wa vilabu vyetu mbele. Kila siku tunaona Simba na Yanga namna ambavyo wamekuwa wakipiga hatua. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa namna ambavyo nimeangalia light zake YouTube na nimemfuatilia, Simba watakuwa wamepata mchezaji mzuri sana kwenye eneo la kiungo mzuiaji, kwa sababu anamudu.
Kucheza nafasi tatu uwanjani. Maana yake ni advantage kwa mwalimu, anaweza akamtumia hata akiwa na pungufu na mchezaji ambaye yuko injury, anajua kuna mtu ambaye anaweza akadi backup kwenye maeneo matatu uwanjani. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare kwa ajili ya kuendelea kupata update mbalimbali ambazo sisi tutakuwa tunakuwekea hapa Mafie TV.